Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali imekusudia kununua ndege nyingine nne zikiwemo ndege kubwa tatu ambazo zitasaidia kuinua uchumi wa nchi kwa kuwezesha watalii kuja nchini moja kwa moja kutoka nchi kwao. Usimusa ana taarifa zaidi.
Akizungumza na mkurugenzi wa masoko ya Afrika wa kampuni ya utengenezaji wa ndege ya Boeing yenye makao yake nchini Marekani, Bwana Jim Debo, Dr. Magufuli amewataka Watanzania kuunga mkono juhudi hizo za serikali zenye lengo la kuimarisha uchumi wa nchi. Amesema licha ya kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi tano duniani zenye maeneo mazuri ya utalii, lakini idadi ya watalii hao haijafikia hata milioni 2 kwa mwaka kutokana na kutokuwa na ndege za uhakika hapa nchini. Amesema malipo ya awali kwa ndege hizo yameshafanyika na zinatarajiwa kuingia nchini mwaka 2017 na 2018.
Tanzania tumeamua kuwa na ndege zetu, na tumeamua kwa sababu tunataka kujenga uchumi wetu. Huwezi ukapanga kujenga uchumi ukaongeza utalii wakati unategemea ndege za jirani, na ndiyo maana katika maamuzi haya ya kujenga uchumi wa nchi ni lazima twende katika nyanja zote. Tunaenda kwenye viwanda, lakini pia katika masuala ya usafiri ni lazima tuyaimarishe.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameagana na aliyekuwa mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika nchini Dr. Tonia Kandero ambaye amepandishwa cheo na kuwa mkurugenzi mkuu wa benki hiyo ukanda wa kusini mwa Afrika na kushukuru juhudi alizozifanya ambapo miradi mikubwa ya maendeleo imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa. Rais Magufuli pia ameagana na balozi wa Cuba hapa nchini George Luis Lopez anayemaliza muda wake baada ya kuwakilisha nchi hiyo ya Cuba kwa miaka 4. Nikiripoti mimi ni Usimusa.